Halo bwana CS. Habari ya asubuhi. Ni mimi nimefurahia ile maneno ya jana ulisema, maneno ya askari wetu. Tulikuwa tumeteseka, tulikuwa tumeteseka. Unajua ile kitu nilitaka nikwambie, nikaona utaona ni maneno ya vitina. Nikasema wacha niwache kidogo, unajua wazee wataona. Jambo likiwa baya wazee wataona. Unajua watu wameteseka sana hii maneno ya wakubwa kukuwa na wadogo kama bibi. Unajua imekuwa ngumu sana. Hiyo kitu ndio inaleta insecurity. Unaona sasa si watoto wanaingia college hii maneno ya uaskari. Kwanza ni kwa lazima. Siku hizi mzazi akiwa na 500,000 anasema ingia polisi. Siku hizi ni kununua. Sasa mtoto anaingia college, kitu ya kwanza ni kukua mboga ya mkubwa. Sasa unajua hata siku hizi hawakaangi huko ndani eti boda. Siku hizi police college watu wengine wanatoka nje, ni day scholar. Hiyo hata hiyo information ninajua hujui. Ile diet ya huko ndani hawakuli au wanakula special. Haki kweli wewe polisi ni training, utakulaje special? Utakulaje pizza halafu kuje nje utuchunge? Uwezi. Huko unafaa upikiwe hata kama ni mawe ukule. Si unaona ukue ngumu. Sasa hata hiyo sio shida. Shida ni kwamba siku hizi mtu anatoka college leo, kesho amekuwa corporal, hiyo siku ingine yeye ni OCS, ameshapewa district mzima anachunga. Mtoto mdogo tu, alafu ukiingia kwa station huko Getaseni wanakupeleka vibaya sana hao watoto, kwa sababu sasa unajua hata experience ya bwana aki ulitusaidia. Sasa shida ni kwamba kuna kijana huku nyumbani alijaribu kuangalia mboga ya OCS vibaya, macho tu, kijana ya kuuza miwa. Huyo kijana alikimbizwa, huyo kijana alikimbizwa, alishikwa akapelekwa station, alipigwa viboko nyingi, akaekelewa bangi na raping na violence with murder, akaandikiwa kila kitu kwa sababu aliangalia mboga ya mkubwa. Aya, sasa kuna wale vijana wote wenye wako North Eastern. Unajua North Eastern wanawake ni sita tu. North Eastern mzima. Au wanaume wengine wote walipigwa transfer huko kwa sababu ya kuangalia mboga ya OCS. Ukiangalia mboga ya OCS vibaya, unaenda North Eastern. Hiyo unaelewa? Bas. Hiyo hawangekwambia na wajua. I know them. Sasa kitu ingine yenye ni ajabu kabisa. Hawa watu unajua wakianza maneno ya mapenzi hawatachungana na sisi, watatuachilia ovyo ovyo. Sasa ile kitu ulifaa ufanye, hata sio kusema eti una resign, wanafutwa wote, hakuna haja ya mmoja. Huyo mwingine akibaki huko kwa kikosi na mapenzi bado ataharibu tu. Wacha wafutwe wote waende nyumbani wafanye mapenzi. Unajua huwezi kataza watu mapenzi. Wacha tu waende nyumbani wote washughulike na maneno ya mapenzi. Si unaelewa mkubwa? Unajua mapenzi ni ya Mungu. Sasa recruitment ingekuwa vizuri, ungekuwa unakuja we mwenyewe unajichukulia vijana ya kasi wanachungana na sisi. Na si eti ni karatasi ama nini. Wacha ile, kuna ile mtu amesaliwa yeye anataka kukua polisi, huyo ndio polisi sasa. Hii wingine machangili tumelazimisha siku hizi, ndio maana hata wanauana. Mkubwa, unajua hiyo vitu yote hauwezi kuambia. Unajua sasa sisi huko tutakwambia ukweli, tuko kwa ground, vitu ni different. Haki tutashukuru sana kwa sababu hiyo itakuwa hatari. Unajua sasa wacha ikuwe tu ni polisi mwizi, polisi jambazi, polisi jangili, polisi pasta, polisi mtu ya kuuza nyanya, polisi mtu ya kuuza mutura. Ndio hata sisi wengine tupate hii mali ya serikali. Si unaelewa mkubwa? Unajua unatutetea vizuri. Watu kama sisi unajua unatamani tu lakini huwezi ingia kwa uniform, utapigwa vibaya sana. Usiwezi hata kukimbisha.
Ndio hiyo itakuwa hatari. Utakuwa umesaidia sisi kabisa. Unajua raia sasa, raia unajua utakuwa raia kama utachungwa na serikali kama vile unatuchunga, unatupatia mali ya serikali kidogo, utakuwa vibaya. Wacha ikue hivyo. Unajua walikuwa wametusumbua hata trafiki sasa, trafiki kwanza hao weke hao mandatory trafiki akuwe na bishop. Kwa sababu hao wanachukua hongo kabisa. Lazima trafiki aolewe ama aoe bishop. Hiyo ikuwe mandatory waweke ni hivyo, ni lazima kama hutaki uende nyumbani. Hiyo itakuwa vizuri. Nashukuru sana. Unajua sasa vitu ni mbaya saa hii na soda ilipanda kidogo. Kama ningekuwa nayo ningekununulia. Si unajua tabia yangu. Haya, nashukuru sana Bwana CS Matiang'i. Sawa anko. We ni elder kabisa, we ni church elder. Unajua ndio maana nakuheshimu. Haya, nafurahia, nafurahia kabisa. Hii. Okay.